Bwana Yesu asifiwe wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Neno letu la leo litakuwa majaribu ya Mkristo, majaribu ambayo yanayotupata tunapookoka, tunapomkubali Yesu, sisi wa Kristo. Majaribu ambayo tunayoyapitia, majaribu yetu ni ya kawaida, lakini Mungu yeye hatatupatia majaribu kupita tuwezavyo, bali yeye ni mwaminifu. Katika majaribu kuna majaribu ya aina mbili. Na hayo majaribu, jaribu la kwanza ni kwamba kuna jaribu ambalo linatokana na Mungu ili kuimarisha imani yetu. Kuna jaribu ambalo Mungu anatupatia katika maisha yetu ili Mungu apate kuimarisha imani yetu, ili apate kuona imani yetu. Na tukishinda tutapewa taji ya uzima. Neno letu la leo litakuwa katika Yakobo sura yake ya kwanza mstari wake wa 12. Neno linasema, heri mtu anayebaki mwaminifu katika majaribu, kwani akiisha stahimili atapewa tuzo la uhai ambalo Mungu aliwaahidia wale wanaompenda. Amen. Tunapostahimili majaribu na kuwa na imani, tutapewa tuzo ambalo Mungu alituwekea. Hiyo ni imani. Majaribu. Kuna jaribu ambalo Mungu atakupatia katika maisha yako. Mungu atakuletea katika maisha yako ili kukuimarisha wewe katika imani, ili apate kukuona jinsi, ili apate kuona imani yako na jinsi unavyomtumikia kwa imani. Kama vile kwa mfano Ayubu. Ayubu alikuwa mwadilifu mbele za Mungu, lakini Mungu aliruhusu tu apate jaribu, na Mungu alikuwa anapendezwa naye. Pia na wewe unayepitia majaribu, majaribu ni ya muda tu, lakini ni lazima umwamini Mungu ili upate kushinda majaribu. Jaribu la kwanza ni kwamba Mungu anatupa jaribu, Mungu anatupatia jaribu ili apate kutuimarisha katika imani, ili apate kuona imani yetu. Hilo ndilo jaribu la kwanza la imani yetu sisi wa Kristo. Na tunapovumilia mpaka mwisho, tutapewa taji, tutapewa tuzo tulilopewa na Mungu. Na imani hiyo ni kuwa na uvumilivu, kustahimili katika jaribu ambalo Mungu ameliruhusu tulipitie ili tupate kuimarisha imani yetu. Na jaribu la pili ni jaribu la shetani, ambalo jaribu hilo linatokana na shetani. Neno la Bwana linasema katika Yakobo sura yake ya kwanza mstari wake wa 13. Neno la Bwana linasema, kama mtu akijaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye hamjaribu mtu yoyote. Lakini mtu hujaribiwa anapovutwa na kunaswa na tamaa zake mbaya. Tamaa ikiiva huzaa dhambi, nayo dhambi ikiiva huzaa mauti. Amen. Jaribu la pili sio kwamba Mungu anakujaribu. Hapana. Wewe mwenyewe unajijaribu kupitia uovu wako, kupitia dhambi zako unaingia katika jaribu. Na katika hiyo jaribu sio kwamba Mungu amehusika wala Mungu amekusudia hiyo jaribu, bali ni jaribu la shetani, ni jaribu ambalo shetani amekupa wewe. Na kama Mkristo tunapaswa kujichunguza kila wakati ili tusizani kwamba tumejaribiwa na Mungu na kumbe tumejaribiwa na uovu wetu mwenyewe. Kwa maana uovu ukizaa uovu, na uovu chanzo chake ni kifo. Uovu ukikomaa ndani yako huzaa mauti.
Hivyo kuna jaribu ya aina mbili. Jaribu la kwanza ni jaribu linalotokana na Mungu ili kuimarisha imani yetu, na jaribu la pili ni jaribu ambalo la shetani linalotufikia, sio kwamba linatufikia sisi wa Kristo, bali na wapagani pia. Wapagani wanapata jaribu kupitia uovu wao na wanasema kwamba wamejaribiwa na Mungu, lakini uovu ndio unaoleta jaribu. Unapata majaribu ni kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako. Lakini Mungu hajakujaribu, bali umejijaribu wewe mwenyewe kupitia dhambi zako, kupitia maovu yako, umejijaribu wewe mwenyewe. Lakini Mungu yeye ni mwaminifu, hawezi kukupa jaribu kupita uwezo wako, bali yeye anakupa jaribu ili apate kuona imani yako, ili upate kuwa na uvumilivu katika imani yako, ili imani yako ipate kukamilishwa. Kwa mfano, kama mwalimu shuleni anakuuliza swali kwa makusudi ili apate kujua ikiwa umejua au unaelewa au unajua jibu. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu, naye anatujua na kutuelewa, lakini anatujaribu ili apate kuona imani yetu kwamba tunampenda au hatumpendi. Ndiyo maana anatupa jaribu. Ndiyo maana nasema kwamba furahi unapopatwa na majaribu, kwa maana ukistahimili mpaka mwisho utapewa tuzo. Ikiwa uko katika majaribu, usikate tamaa, kwa maana mwisho wake utapewa taji na Bwana Yesu Kristo. Majaribu ni ya muda tu, na majaribu yana mwisho, lakini tunapaswa kuwa na imani, tunapaswa kuvumilia ili tupate kushinda, ili tupate kumpendeza Mungu, kama vile Ayubu alivyomtumaini Mungu wala hakukata tamaa, na mwishowe Mungu akamrudishia maradufu. Ndivyo na sisi wa Kristo tunapaswa kuvumilia mateso, tunapaswa kuvumilia majaribu, na hatupaswi kutenda uovu. Tunapaswa kuzichunguza kila muda ili tusiwe tumejaribiwa na tamaa zetu, tusiwe tumejaribiwa na dhambi zetu, bali tunapaswa kuwa watakatifu na tumpendeze Bwana Yesu Kristo tu. Tuwe na imani, tuvumilie, kwa maana ni lazima tupate majaribu, mateso na shida, lakini hiyo yote ina mwisho. Lazima tuwe waaminifu na watakatifu na tuwe na imani, kwa maana majaribu yakija, ikiwa huna imani, hiyo majaribu hutayashinda. Lakini ukiwa na imani, ikiwa na mjuu unayemwamini, unayemtumikia, utashinda. Na ni lazima uzichunguze muda wote, ili usije ukaanguka, usije ukajaribiwa na ibilisi ukizani kuwa umejaribiwa na Mungu. Zichunguze kila muda ili upate kuwa mtakatifu, ili uovu usiwe mbele zako, ili uovu usiwe kwako, wala usijaribiwe na uovu wa tamaa zako, bali umtumaini Mungu na kumwamini Yesu Kristo, kwani yeye anarudi upesi, na akija, ikiwa umekata tamaa, ikiwa humwamini, ikiwa huna imani, hutanyakuliwa na yeye, kwa maana amesema kwamba bila imani hakuna kumpendeza Mungu. Lazima uwe na imani, lazima uvumilie katika majaribu ya Mungu, kwa maana Mungu anakupa hiyo majaribu ili apate kukuimarisha wewe, sio kwamba hakupendi, sio kwamba anakuacha, la, bali anakupa hiyo majaribu ili apate kukuimarisha wewe katika imani, ili apate kukuimarisha wewe. Na ukivumilia mpaka mwisho utapewa taji ya uzima, utapewa tuzo la uhai. Lakini ukikata tamaa katika wokovu, ukikata tamaa utakuwa unajiharibu wewe mwenyewe, utakuwa umeshindwa, na ukishindwa hapo utakuwa unaacha mambo makubwa na mengi ambayo ungeliyapata. Lakini ukivumilia katika majaribu, kwa maana wewe Mkristo ni lazima upitie majaribu, ni lazima upitie mashida, matatizo, vita, Lakini hivyo tunavishinda kupitia imani na nguvu na ushindi wa Bwana Yesu Kristo. Ni lazima uamini Mungu. Ni lazima usiende katika uovu, kwa sababu ule uovu unaoenda ndani ndio unayekufanya upitie majaribu, na hiyo majaribu inayotokana na uovu sio majaribu ya kutoka kwa Mungu, bali ni majaribu ambayo shetani amekupatia wewe ili amekuletea wewe ili upate kutenda dhambi mbele za Mungu. Lakini ni lazima uwe na imani, uvumilie majaribu, jichunguze kila wakati, usije ukatenda dhambi na kujaribiwa katika dhambi zako, kwa sababu ni lazima upitie katika majaribu ili upate kumpendeza Mungu. Barikiwa sana. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.